Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amemwagiza meneja wa shirika la ugavi na umeme mkoa wa Singida TANESCO, huyu ni Abraham Nyenye, kuunganisha umeme kwenye mradi wa maji wa kijiji cha SOLYA kilichopo wilayani Manyoni baada ya mchakato wa kupeleka umeme kwenye mradi huo kusuasua kwa muda mrefu sasa. Ametoa agizo hilo kwenye kijiji cha SOLYA na hili baada ya kutembelea mradi huo na kuwasha umeme kwa vijiji 26 vya wilaya ya Manyoni kama tunavyoelezwa na Emmanuel Amasi.
Kuendelea kusuasua kwa kasi ya usambazaji umeme vijijini chini ya usimamizi wa wakala wa nishati vijijini mkoa wa Singida REA, ikiwemo mradi wa maji wa kijiji cha SOLYA, umemlazimu waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani kutoa masaa 24 kwa meneja wa shirika la ugavi wa umeme mkoa wa Singida Abraham Nyenye ahakikisha anaunganisha umeme haraka mradi wa maji wa kijiji cha SOLYA, vinginevyo aandike barua ya kung'oka kwenye nafasi hiyo.
Nataka kuona kazi. Adhabu ya kukimbia kimbia mliposikia ninakuja ndio mnaanza kufanya kazi, adhabu yake ni kutorudi majumbani mpaka mkamilishe hii kazi saa 8 mchana kesho. Hayo ndio maelekezo meneja, na msipokamilisha hapa kesho saa 8 resign mwenyewe. Naomba nirudie hili, ikishafika saa 8 MD wa TANESCO yuko wapi? Simamia hilo, make sure saa 8 mchana kesho anakamilisha mradi huu wa maji, unafungwa umeme kesho. Hakamilishi, akizembea kuwasimamia vibarua, pokea barua yake ya kuresign kesho. Nadhani tufike mwisho.
Pamoja na giza kuingia kamwe alikumzuia waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani kuendelea na ziara yake na kuzindua mradi wa usambazaji wa umeme katika vijiji 26 wilaya Manyoni na kutoa maelekezo kwa mkandarasi.
Hayo wakandarasi wangu, hakikisheni mnaweka kituo kidogo hapa kuanzia kesho. Mtawaandikisha wananchi wa vitongoji vinne vilivyobaki kutoka hapa. Ni matarajio yangu wananchi wa kitongoji cha Ushora wote watapata umeme kutoka hapa kuanzia kesho mtakapokuwa hapa. Kitongoji cha Msangalale wote watapata umeme kutoka hapa kuanzia kesho mtakapokuwa hapa. Kitongoji cha Kinangali wote watapata umeme kutoka hapa mtakapokuwa mnaandikisha kutoka hapa mpaka kitongoji cha Mabondeni ndani ya siku 15 kutoka sasa.
Uongozi wa wilaya Manyoni na shukurani kwa serikali kwa kuwapatia wananchi umeme.
Na leo umefika pale, nguzo zote zimesimama. Tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri. Jambo kubwa sana litatunyanyua kiuchumi sisi watu wa Kilimatinde pamoja na SOLYA. Vijana wote hapa nitatoa wito, baada ya mipango kukamilika, wote tuingie shambani.
Emmanuel Amasi, Azam News, Manyoni, Singida.